Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Sisi ndio huchangamsha maisha kila wakati. Fanta, sisimua maisha kila wakati.
Mambo vipi? Karibu kwenye Skonga. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Leo tuko Sengerema, Mwanza Rock City, na hii hapa kama unavyoweza kuiona ni Nyamatongo Secondary School. Nimekanyaga huku sasa ili kuweza kujua wanafunzi wa huku wametuandalia nini, na kila ninapofika nakutana na wale Mafanta Squad ambao wao wanasisimua maisha ya wenzao. Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Shwari kabisa, mko poa?
Good. Bomba kabisa.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Poa kabisa, safi kabisa.
Kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Zefania.
Zefania, safi kabisa. Wewe unaitwa nani?
Jovini Mgarula.
Jovin Mgarura. Wewe unaitwa nani?
Rashidi.
Rashidi. Wewe?
Frank Abeli.
Franki, safi kabisa. Wewe kidato cha ngapi wewe?
Kidato cha pili C.
Una kipaji gani wewe?
Na kipaji cha kupiga gwaride.
Acha bwana, mpige kidogo tukuone hapo. Safi kabisa. Wewe una kipaji gani?
Na kipaji cha kuchana.
Cha kuchana. Hem, tuchanie kidogo hapo.
Mungu nijalie dem mpenda pesa, kila siku nipigane kuwa bakresa, asinipende mimi apende Velosa, wanaume wengi kumegewa ndo kitu amekosa.
Tosha, tosha. Big up sana Nikki wa Pili. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashidi.
Wewe una kipaji gani?
Mimi na kipaji kama vile cha kuchana msamba nini, kuweka mguu hapa tumboni.
Kuweka mguu tumboni?
Yeah.
Unauwekaje? Safi kabisa. Umeona kipaji hicho? Ndio maana hawa ndio Mafanta Squad. Yaani wewe kama Fanta Squad basi inatosha, inatosha. Ndio maana wewe kama Fanta Squad unatakiwa uwe unasisimua maisha kama namna hiyo. Wewe una kipaji gani?
Cha kuimba nyimbo za dini.
Cha kuimba nyimbo za dini. Hem, tuimbie moja kidogo.
Nyakati zile za uovu wa watu wasiosikia maonyo ya Mungu, mtu mmoja alionekana.
Bas, nimefarijika na nimepona. Bwana, hawa ndio wale Mafanta Squad ambao wanasisimua maisha ya wenzao hapa shuleni. Sisimkeni tuone kama kweli. Vizuri kabisa. Karibu sana Nyamatongo Secondary School. Tuende sasa, au sio bwana, tukafahamu ni kitu gani ambacho wao wametuandalia kwa siku ya leo. Njoo. Hapa ni QNA, question and answers, maswali na majibu. Najua ulikuwa unaisubiria kwa hamu kabisa, lakini kama unavyoniona pembeni yangu hapa niko na kichwa wa hii shule ya inaitwaje hii shule?
Nyamatongo Secondary.
Nyamatongo. Hivi unajua maana hii shule? Jina hilo shule?
Hapana.
Hujui?
Eh.
Jamani, wewe unaitwa nani kwani?
Aileen Matias.
Irene, kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Nasikia wewe ndio umefanya vizuri, unafanya vizuri sana hapa shuleni. Mimi nina zawadi yako kutoka Fanta kama unavyoweza kuiona. Jamani, hii ndio zawadi yake, nataka nimkabidhi, lakini atuambie kwanza yeye anafanyaga vizuri kwenye masomo gani?
Bezi, biology na geography.
Na uwaga unapataga alama gani?
Kuanzia B, C, mwisho D tu.
Mwisho D tu.
Eh.
Safi kabisa, vizuri kabisa, hongera. Unawaambia nini wenzako ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi nawaambia wasome kwa bidii, waache vikundi vibaya. Ili waje wafanikiwe ndoto zao.
Safi. Haya, hii ni zawadi yako ya begi, shikilia. Waonyeshe pale. Namna hiyo. Afu nirushie soda moja hapo. Na hii itakuwa ni zawadi yako pia vile vile. Hii bwana ni QNA. Tunaingia, nilikuwa na Irene nimeshampatia zawadi yake. Sasa hivi ndani ya Nyamatongo tunaenda kuuliza maswali kujua je, wako vizuri? Njoo. Njoo kwa hapa, njoo kwa hapa. Sogea kwa. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Diana Charles.
Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha nne. Safi kabisa. Hivi jaji mkuu wa mahakama kuu huwa anateuliwa na nani?
Jaji mkuu wa mahakama kuu huwa anateuliwa
Naona anakuna kichwa hivi.
Nakumbuka. Huwa anateuliwa
Na nani?
Na rais.
Na rais.
Ndio.
Sio na waziri mkuu kweli?
Hapana, rais.
Ni rais.
Ndio.
Ambaye ni nani?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Safi kabisa, vizuri kabisa. Safi kabisa. Haya, kupa soda yako. Haya, fungua soda yako, fungua. Alafu unasisimka, sisimka. Nakupa zawadi yako ya t-shirt hii hapa. Unaitwa nani wewe?
Anita Lauliani.
Anita, unasoma kidato cha ngapi wewe?
Cha nne.
Cha nne.
Ndio.
Safi safi kabisa. Uko tayari kwa swali?
Ndio.
Vizuri kabisa, uko tayari kabisa?
Ndio.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza, si ndio? Ehe, mkuu wa mkoa wa Mwanza ana cheo gani kingine cha kiusalama hapa Mwanza?
Ana cheo cha kusimamia haki za watu na ulinzi bora.
Ana cheo cha
Kusimamia haki za watu na ulinzi bora.
Na ulinzi bora.
Ndio.
Kwa maana hiyo yeye tunaweza kumuitaje kwa ujumla? Yaani jina moja tu, kama anasimamia haki za watu na ulinzi, kwa jina moja tunamuitaje? Tunasemaje?
Makamu wa ni nanilii.
Ni nani?
Swali hili mbona linakuwa kama vile gumu. Tunaweza kumuita mbunge.
Ni mbunge.
Ah, so mbunge.
Yaani mkuu wa mkoa anakuwaga ni mbunge?
Amna.
Ila
Anasimamia
anasimamia nini?
Wanamuita
Basi sawa, wacha nimpe zawadi ya soda aweze kusisimua akili kidogo. Haya, fungua soda yako. Ehe, sisimua akili, piga pafu moja, piga pafu moja, afu sisimua akili. Vizuri kabisa. Bwana, hawa wako darasani. Mambo. Njoo, njoo, njoo. Hii ni Nyamatongo Secondary School.
Hey, fresh.
Mambo vipi? Jamaa ana vibe kinoma noma.
Hey.
Una vibe la kutosha.
Hey.
Unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Ah, naitwa Nelson Pambano. Nasoma kidato cha tatu A.
Safi kabisa. Sawa. Haya. Urinary system inahusika na nini?
Eh?
Urinary system inahusika na nini?
Na utoaji wa mkojo. Utoaji wa mkojo.
Utoaji wa mkojo.
Yaani inahusika nini? Urinary system. Inahusika kwa nini na kutengeneza yani na kukusanya yani mkojo ule kutolewa nje ya mwili wa binadamu. Kuna vitu vile kama kidney, kuna nephron na hizo zinahusika kutoa, yani kuna kidney inatumika inachuja ule mkojo na inapeleka kwenye yule bladder, yule bladder ikishatunza inapeleka kwenye uterus ili kutolewa nje.
Kwenye nini umesema? Ya mwisho hiyo. Hiyo ya mwisho uliosema inaitwaje?
Uterus.
Mkojo kwani unakaga kwenye nini?
Yaani unapostoriwa, yani unapotunzwa kwa muda, yule bladder.
Si bladder. Alafu kutoka pale ndio unatolewa.
Pale
Umetisha sana. Unaitwa nani?
Nelson Pambano.
Nelson. T-shirt yako hii hapa, onyesha pale. Onyesha. Ifungue, onyesha imeandikwaje hapo?
Fanta.
Sio. Wao wanasisimua maisha yako. Haya, fungua soda hapo.
I say.
Fungua hapo.
I say.
Haya, piga pafu moja. Afu sisimuka. Haya, sogea. Unasemaje na wewe? Na wewe?
Hapa hapa.
Hapa hapa. Wewe unaitwa nani?
Charles Edwin.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu A.
Cha tatu A. Safi kabisa, safi kabisa. Kwa Kiingereza tuna raia wa Marekani anaitwaje?
Raia wa Marekani kwa Kiingereza European people. European people.
Unasema?
European people.
Kweli eh? European people.
Huyu hapa ananisaidia.
Tumpe soda tu asisimke. Subiri, tulia hapo. Tulia, tulia hapo hapo. Mambo Mzima kabisa.
Fresh. Mzima.
Unaitwa nani na kidato cha ngapi?
Mimi kwa majina naitwa Joseph ndani kidato cha tatu hii.
Cha tatu A. Safi kabisa. Raia wa Marekani kwa Kiingereza anaitwaje?
Raia wa Marekani anaitwa American.
American.
Yes.
American
people. American people.
Anaitwa?
American citizen.
Safi kabisa. Anaitwa American citizen. Mpeni kofi moja huyu.
Piga kofi.
Shika zawadi yako hii, nakupa na soda au sio? Haya, fungueni soda zenu. Sogeni, sogeni. Fungueni soda zenu. Haya, piga pafu moja. Afu sisimka sasa. Sisimka namna vizuri kabisa. Haya. Mambo vipi?
Fresh.
Zima kabisa.
Mzima.
Wakuitwa nani wewe?
Naitwa Freddy Kibrai.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha tatu.
Eti Ngorongoro Crater ni extrusive au intrusive volcanic feature?
Nini? Hem, rudia.
Ni extrusive au intrusive volcanic feature?
Exclusive.
Ex?
Exclusive.
Unasema?
Sijasikia.
Hajasikia. Haya, sisimka. Subiri. Wewe mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Naona kama nilisikia kama umemsaidia huyu. Volcanic Ngorongoro Crater ni extrusive ama intrusive volcanic feature?
Exclusive.
Extrusive.
Ndio.
Kwa nini extrusive?
Kwa sababu inatoa zile lava lava, zile lava lava zile.
Yani inatoa kwa hiyo yani
Inatoa uji. Yaani ule uji ule wa moto moto.
Ambao unatoa unakuja kwenye surface of the earth, ndio?
Ndio.
Umetisha sana. Bwana, huyu jamaa yuko vizuri. Huyu jamaa yuko vizuri na mimi nampa zawadi hii hapa, au sio bwana? Afu nakupa na soda. Naomba na soda yake huyu jamaa. Nipe na soda yake hii hapa. Ehe, chukua haya, fungueni soda zenu. Sogeni huku kidogo. Wafungue soda zao. Gonga cheers. Gonga cheers. Haya, piga pafu moja. Alafu sisimka kivyako sasa. Hem, sisimka. Kuitwa nani wewe?
Mkama Alfred Komba.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Taja aina mbili za fasihi.
Fasihi simulizi na fasihi andishi.
Nzuri kabisa, fasihi simulizi na fasihi andishi.
Fasihi simulizi ni fasihi ambayo husambazwa kuanzia mdomo. Ambazo fasihi simulizi ni mtu ambaye kuna mtu anamsimulia na ambaye anasikiliza.
Mtu ambaye anasikiliza, msimuliaji anaitwaje?
Msimuliaji anaitwa Fanani, msikilizaji anaitwa Hazila.
Ametisha sana bwana huyu jamaa. Huyu jamaa katisha bwana. Yaani ametisha kabisa. Chukua hii hapa, afu nakupa na soda hii hapa. Haya, fungueni. Fungua yako, na wewe fungua ya kwako. Haya, piga pafu moja. Haya, sisimka. Haya. Hivi nguvu ambayo tunaipata kutokana na mwanga wa jua unaitwaje kwa kimombo?
Kwa kimombo? Kimombo
Au kwa Kiingereza?
Energy.
Eh?
Sijui.
Hujui. Huyu hajui bwana, lakini acha tumpe soda tuone anaifunguaje. Mfungua kwa meno nione kama una energy. Ehe. Taratibu tu. Taratibu. Taratibu tu. Ni jambo ambalo linawezekana. Piga pafu moja. Alafu sisimka. Yes, hii hapa bwana ilikuwa ni QNA na mimi ndo ninaimaliza namna hii ndani ya Nyamatongo Secondary School. Semeni tumesisimka.